Sasa nitakufunga polisi, usifanye hiyo kitu. Ukichukua wimbo wangu ukipeleka, unafanya hiyo Arbantone yako without my permission, you're in trouble.
Nilivyoambia bwana, watu wa Arbantone hawa wakichukua mziki wako wanaofanyia wao wanachotaka yani.
Remix.
Without your consent na upate hata shilingi 100. Sasa mimi nikaona sasa mbona hawa jamani wasela sana, imekuwa kama singeli.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Watu wengi wanasema kwamba it's been a while labda kwa watu ambao hawajasikia kazi zako binafsi. It's been a while hawajapata kusikia. What are you working on at the moment?
Sasa hivi kama nilivyosema niko kwa hii tour, lakini pia kuna project nafanya, kuna project na rekodi na muda ukiwa mwafaka tutaziachia. Lakini there's so much going on right now. Watu wananitaka Eldoret, wananitaka Kisumu, Migori. Kwa sababu Tanzania kuna watu wengine wana play hate tu mafanikio madogo madogo kama haya.
Nenda.
Me, I didn't even plan for this thing to go this big. Lakini kwa sababu I'm always on creating some content to attract such followers na viewers. Ndio iko hivyo kila siku. Ukijua kuendesha gari au kuendesha baskeli, you will always know. Huwezi sahau.
Aha. Kuna wakati mwingine ukiingia kwenye mitandao kuna story moja nafikiri ulifanya kwa favorite entertainment platforms ya habari inaitwa SPM. Bazo amepost hapo ukisema kwamba watu wa Arbantone wakichukua wimbo wako bila permission yako basi watajipata kwenye matatizo.
Kufunga polisi, usifanye hiyo kitu. Ukichukua wimbo wangu ukipeleka, unafanya hiyo Arbantone yako without my permission, you're in trouble, my young brother. And I will hate you for the rest of my life.
Unaijua kwanza Arbantone? Unajua Arbantone ni ngoma ambayo zinatamba sana hapa kwa Kenya sasa hizi zimetoka teka soko.
Mzazi, unajua saa nyingine usijifanye unajua kila kitu. Hao vijana wanafanya kazi labda sio ndogo, ni kubwa, na lazima uwape credit zao ili tuweze kufikisha mziki.
Aha.
Kwa hiyo mimi nilivyoambia bwana, watu wa Arbantone hawa wakichukua mziki wako wanaofanyia wao wanachotaka yani.
Remix.
Without your consent na upate hata shilingi 100. Sasa mimi nikaona sasa mbona hawa jamani wasela sana, imekuwa kama singeli. Lakini mwisho wa siku nikaona ni wajasiriamali wanapambana, they have created this tone ambayo inaweza kaiokoa sanaa yetu kuliko kusikiliza mziki wa nje tukasema Afrobeat ndio yetu ama piano no beat ni yetu. Hapana, lakini Arbantone ndio yetu.
Aha.
Kwa hiyo mimi natengua kauli yangu mbele ya mtoto mdogo huyu hapa Kidoti. Natengua kauli yangu, Arbantone, nyimbo zangu chukueni, watoto wadogo nyinyi, chukueni.
Ukisema ufanye collaboration labda na msanii wa Arbantone, unaweza fanya collaboration. Do you think you can do feature them maybe and do a refix of your songs?
Si ndio sisi tunataka mziki uendelee, uwe mziki mzuri.
Is it possible ufanye na mmoja wapo ya wasanii wa Arbantone?
Yeah, kama kuna mmoja atasema mimi nitanyosha, nitanyosha kwa kweli. Si unajua mimi ndo Chris Brown wa East Africa.
Aha.
Wengine wote wanaimba tu singeli.
Aha.
And I hate them. I'm just joking.